Mheshimiwa Mihayo amesema hayo kati akizungumza kwa niaba makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi katika maadhimisho ya siku ya Red Cross duniani iliyofanyika kitaifa Zanzibar katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi la zamani Kikwajuni. Kisera na kitaasisi ili kuruhusu wadau mbalimbali waweze kushiriki kutatua matatizo ya kijamii, kwani serikali pekee haiwezi kufanya kila kitu bila kushirikiana na washirika wengine. Naibu Mihayo amesema Tanzania Red Cross ni mojawapo wa washirika muhimu katika jamii, kwani inashiriki katika kutoa huduma za kibinadamu, hivyo amewataka kujiimarisha zaidi na pia wananchi kuwaunga mkono.
Ushiriki wa Red Cross ndani ya Zanzibar umeonekana katika maeneo tofauti, pale ambapo tulikuwa na tatizo la kuzama kwa meli ya Stargate na Spice Islander, sambamba na matukio mengine. Kwa kule Dar es Salaam mmesema katika yaliporipuka mabomu ya Mbagala na Gongo la Mboto. Sambamba na hili, juhudi nyingine za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimekuwa ni kujenga mfumo mzuri wa uwezeshaji kisera na kitaasisi, yani appropriate policy and instruction framework, ili kuruhusu wadau kuwa wengi zaidi waweze kushiriki vizuri na kikamilifu. Lengo ni kupanua wigo wa upatikanaji wa rasilimali watu, maarifa na juhudi mbalimbali za kusaidia na kutatua matatizo ya kijamii.
Rais wa Tanzania Red Cross Jecha Mwadini Jecha amesema Red Cross ni taasisi muhimu katika kutoa huduma wakati wa maafa, hivyo ameyaomba mashirika mbalimbali ya ndani na nje ya nchi kuendelea kutoa michango ya kibinadamu, kwani bado inahitajika ili kukidhi mahitaji yaliyopo pamoja na kupunguza athari za maafa.
Pamoja na kushukuru serikali, wadau mbalimbali na mashirika ya kimataifa kwa ushirikiano na misaada yao, bado michango ya kibinadamu kutoka ndani ya nchi ni kidogo mno. Hivyo basi, nitoe wito huu kwa wadau wote nchini kuendelea kutoa michango zaidi na zaidi ili Tanzania Red Cross iweze kukidhi mahitaji yaliyopo ya utoaji wa huduma za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kujiandaa na kukabiliana na kupunguza athari za maafa na huduma kwa wale waliofikwa na madhila mbalimbali.
Watanzania kupitia siku hii, wanachama wa Red Cross wamewataka kuunga mkono katika shughuli zao wanazozifanya ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Yote hiyo ni shughuli ambazo Red Cross wanazifanya, pakiwemo na huduma ya kwanza na shughuli mbalimbali za kijamii kwa kushirikiana na wadau na serikali na mamlaka husika popote pale uhitaji unapohitajika Tanzania.
Ni wito wetu wananchi, Red Cross wasidharau. Red Cross ni chombo cha kupewa kipaumbele kwa sababu ni chama ambacho kwamba cha kujitolea bila kujali ruzuku, lakini tuko sawa.
Nipende kuwahamasisha vijana wenzangu na wale ambao kuwa wapo karibu sana na jamii kwamba Red Cross Tanzania ni moja kati ya taasisi ambazo zinajitolea watu tofauti tofauti kutoka katika kona tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kusaidia watu ambao wapo katika matatizo. Na kama ilivyo wenyewe sheria yao ya kwanza inakuwa ni humanity, kwamba
Ni takriban miaka 156 tokea kuanzishwa kwa Red Cross mwaka 1863. Kwa mwaka huu kitaifa nchini Tanzania imeadhimishwa Zanzibar, kauli mbiu ni Red Cross ipo popote duniani kwa watu wote. Nikiripoti Nasra Khatibu wa ZBC.